Tulitengeneza utaratibu maalum kwa kuzingatia kwamba vyuo vilifungwa katika utaratibu ambao sio wa siku zote uliozoeleka. Kwa hiyo malipo ya wanafunzi yote ya muhula wa tatu yalikamilika wiki iliyopita tarehe 28. Kwa hiyo baada ya kukamilisha malipo ambayo ni kwa ajili ya chakula na malazi bilioni 63.7 na pesa kwa ajili ya tuition fee ambayo ni bilioni 59, jumla inakuwa bilioni 122. Ilikwisha pelekwa kwenye vyuo mbalimbali ambavyo vinasomesha wanafunzi. Kwa hiyo baada ya hapo tukatengeneza utaratibu sisi bodi ya mikopo wa moja kupeleka maafisa wetu kwenye vyuo mbalimbali ili wasaidiane na maafisa waliokuwepo kule katika kusimamia na kuratibu utaratibu wa kulipa, lakini pia ili waweze kwa pamoja sasa kutatua changamoto zinazoweza kujitokeza zinapotokea. Kwa hiyo tumepeleka maafisa katika sehemu mbalimbali na sisi wote tumejipanga kwamba tunazunguka katika vyuo mbalimbali kufuatilia hali ya malipo katika kila chuo. Na leo tumepata fursa ya kutembelea SAUT Mwanza ili kuzungumza na uongozi. Tumezungumza na makamu mkuu wa chuo na tutapata fursa ya kuzungumza na wengine. Lakini kikubwa zaidi tunawapongeza SAUT kusema kweli, kwa sababu mpaka jana mpaka leo utaratibu wa malipo unakwenda vizuri, unaendelea. Wametufahamisha kwamba takriban wanafunzi 4,000 kati ya 9,000 ambao wanapata mikopo katika chuo hiki mpaka jana malipo yao yalikuwa yamekamilika. Na hii kusema kweli inaonyesha kwamba mpaka kufikia kesho mwisho wa wiki wanafunzi takriban wote watakuwa wamepata malipo yao. Na sisi kwa SAUT ni SAUT moja kati ya vyuo vikubwa katika nchi hii, na tulikuwa tunatizama kwa mfano kwa mwaka huu SAUT, chuo cha SAUT kina wanafunzi wanaopata mikopo takriban 9,000, na hii ni idadi kubwa sana ya wanafunzi 9,000 ambao thamani ya mikopo wanayopata kwa mwaka huu wa fedha ni sawasawa na bilioni 32.2. Kwa hiyo ni moja kati ya vyuo vikubwa katika nchi hii vyenye wanafunzi wengi ambavyo vinasomesha wanafunzi wengi wa fani mbalimbali. Kwa hiyo na unaweza kuona jinsi ambavyo walivyojipanga, na tunashukuru kwamba wametufahamisha kwamba wameimarisha utaratibu wa kulipa. Kwa mfano wameongeza idadi ya walipaji takriban kufikia 20 na 25. Kwa hiyo maanake hii inarahisisha wanafunzi kuweza kulipwa kwa haraka zaidi, lakini pia wametufahamisha kwamba wameongeza hata muda wa kutoa huduma ya kulipa, kuweza kulipa mpaka jioni na ikibidi wanalipa mpaka usiku. Kwa hiyo hii inatupa matumaini kwamba wanafunzi watapata malipo yao mapema sana inavyowezekana ili waweze kuendelea. Lakini pia tumepata fursa ya kutizama kama kuna changamoto za aina yoyote ambazo zinazojitokeza ili kwa pamoja tuweze kuzitatua. Kwa hiyo kwa ufupi ilikuwa ndio madhumuni ya ziara yetu, kuona jinsi ulipaji unavyoendelea na pia kuzungumza na kushauriana na uongozi wa chuo kama wadau muhimu ambao tunafanya nao kazi katika shughuli zetu za kila siku. Tathmini kwenye vyuo vingine kwa ujumla mpaka jana karibu asilimia 47 hivi ya wanafunzi waliolipwa pesa mpaka jana walikuwa wamepokea pesa yao, na changamoto ambazo zimekuwa zinajitokeza katika vyuo mbalimbali, kwa sababu bahati nzuri kwa ajili ya kwamba tumeweka timu katika vyuo mbalimbali, tunapata mirejesho kila siku, na kadri tunapopata mirejesho kila siku tunashirikiana na wenzetu katika kuziwasilisha. Lakini kuna changamoto ambazo zinapelekwa moja kwa moja kwenye Wizara ya Elimu, za kiwango cha Wizara ya Elimu ambayo inazitizama na inawasiliana na vyuo na mamlaka husika katika kuzitatua. Lakini kimsingi changamoto zinatofautiana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna vyuo ambavyo wanafunzi hawaja report, hawajafika. Kuna hivyo vyuo kwa utaratibu wao wanazidi kuhamasisha, na tunafanya kazi na uongozi wa wanafunzi, tunafanya kazi na shirikisho la serikali za wanafunzi TAHLISO Kuwahamasisha wanafunzi kujitokeza wanapofika vyuoni na hata wale ambao hawajafika kufika vyuoni na kusaini pesa zao. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kwa kiasi kikubwa sana utaratibu wa kulipa unakwenda vizuri katika vyuo mbalimbali.